Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa moja ya kauli ambazo zimekuwa zikitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu imekuwa ni ile kauli ya WalaMihogo ambayo ilitolewa na rais wa Young Africans, ambapo alikuwa akizungumza na viongozi wa matawi kule jijini Mwanza. Sasa siku ya jana rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alitoa maelezo zaidi kuhusiana na kauli hiyo na kusema kuwa hakuwa na nia mbaya, lakini pia alikuwa akiwahusia mashabiki kwamba kuipenda timu yao kabla ya kupenda matokeo ambayo yamekuwa yakipatikana uwanjani, baada ya mashabiki wa timu hiyo kuonekana kuwa wakichukizwa na matokeo ambayo Young Africans imekuwa ikiyapata hasa kwenye michuano ya kimataifa. Sasa msemaji wa Young Africans ambaye kwa sasa yupo kifungoni, Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha kuungana na Engineer Hersi Said kwa kile ambacho amekifanya, kuwaomba msamaha mashabiki au kunyoosha maelezo kuhusiana na ile kauli ambayo alitoa jijini Mwanza. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: hivi ndivyo kiongozi anapaswa awe. Kiongozi hutakiwi kukata tamaa na unatakiwa uwe mtu wa mwisho kuonyesha kupanic kutokana na matokeo. Walimu wangu wa philosophy walinieleza hivyo. Yes, wanachama na mashabiki wetu wanapaswa waambiwe maneno ya aina hii, maneno ya kuwapa nguvu na kuwaambia bado tuna dakika 90 nyingine. Thanks President, ujumbe umeshiba. Yaani anamaanisha kwamba ile kauli ambayo ameitoa Engineer Hersi ya kuomba msamaha mashabiki kuhusiana na ile kauli na kuambia kuwa waipuuze, ambayo inatumika na baadhi ya mashabiki ambao si hawaitakii mema Young Africans, waipuuze hivyo waendelee kuwa kwenye mstari ambao utaifanya Young Africans kufika mbali zaidi. Kwa hiyo anaiunga mkono na kusema kuwa ni moja ya kauli ambayo zimeshiba, lakini pia anazungumzia game ambayo atacheza na Club Africain kule Tunis kwamba ni game ambayo bado haijaisha kwa sababu nyumbani hawakufungwa, walitoka 0-0, hivyo bado wana dakika 90 nyingine za kule Tunisia na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mengine. Lakini pia ukipita kwenye peji za Yanga fans au peji za mashabiki wa Young Africans, wamekuwa wakiposti picha za baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitumika, wao wanasema kuwa wanatumika na upande wa pili Simba Sport Club kuichafua Young Africans. Wengine walionekana kwenye mchezo wa juzi wakiwa wamevaa jezi za Yanga na kusema kuwa hawamtaki kocha Nabi aondoke kwa sababu anawaharibia timu yao, lakini ikifuatiliwa kuwa wameonekana au mashabiki wamekuwa wakionekana wakiwa wamevaa jezi za Simba Sport Club, na kwenye baadhi ya michezo ya Simba Sport Club wamekuwa wakishabikia kwa juhudi zote. Kama hizo unavyoona hizo picha zinazopita, hao ni mashabiki ambao wamegundulika kuwa wakitumika na upande wa pili kwa mujibu wa peji hizo za Young Africans ambazo ni peji za mashabiki. Usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport.